Mpenzi mtazamaji wa Megatune TV, Megatune Media, leo tunakuletea saluni ya kike ya kijanja. Lakini pia nikukumbushe kwamba kupitia Karagwe TV utaweza kutazama tangazo hili mwanzo mwisho. Tunakuletea taarifa kuhusiana na saluni moja ya kike. Wewe ni mwanamke ambaye unataka kupendeza, uko maeneo ya Karagwe, Omurushaka, uko Bugene, uko maeneo yoyote yale, unataka kupendeza, ni binti, mwanamke, bibi kizee, lakini unataka uwe na muonekano wa kijanja, basi leo nakuletea moja ya chimbo katika maeneo ya Murushaka ambalo litaweza kuhakikisha unapendeza kwa aina yoyote ile ya urembo unaotaka wewe, hasa hasa misuko ya kila aina inayopatikana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, basi utaweza kufahamu haya yote zaidi. Kikubwa, endelea kufuatilia Megatune Media, endelea kufuatilia Karagwe Cable TV ili uweze kuijua taarifa hii kwa undani zaidi. Lakini leo nakuletea taarifa kuhusiana na saluni ya kijanja inayopatikana maeneo ya Omurushaka na ni maeneo karibu na Sunrise Hotel na ni nyuma ya sheria za Oro ambayo iko karibia na barabara ya kwenda Kayanga na ni karibia na maeneo ambayo yako katikati mwa Omurushaka. Kikubwa, ukipata mawasiliano yetu utaweza kuifahamu saluni hiyo, ila ni saluni ambayo itahakikisha we mrembo unakuwa mrembo zaidi. Nisikufiche, hata yule bibi kizee utamuona piskali ya mjini. Kikubwa, fatana na mimi uweze kuijua saluni hiyo na taarifa nyingine zaidi na zaidi. Hii ni Megatune Media, lakini hii ni Karagwe Cable TV. Fatana na mimi kuijua saluni hiyo na huduma nyingine mbalimbali zinazopatikana hapa. Yes, nadhani mnaiona saluni ambayo utaweza kuyaona mengi. Kikubwa twende ndani tuzipate huduma na tujue taarifa na mambo mengine zaidi na zaidi. Kikubwa endelea kufuatilia taarifa hii kwa undani zaidi ili uone ni jinsi gani huduma zinazotolewa hapa ni very expensive. Fatana na mimi uweze kujua taarifa nyingine zaidi. Njoo utazame hapa. Ndio saluni yenyewe inaitwa Mama Queen Beautiful. Na ndio maana wametumia neno beautiful wakimaanisha kwamba wanaokuja hapa ni warembo. Sasa kama wewe sio mrembo, njoo hapa utatoka ukiwa mrembo. Unakuja ukiwa ulivyokuwa, lakini unaondoka ukiwa ni mrembo zaidi. Bibi kizee hapa ataitwa Piskali. Na kuhakikishia hilo, ngoja tuingie ndani uweze kuzijua taarifa zaidi kuhusiana na saluni hii, maeneo na mambo mengine. Popote ulipokuwa, lakini kama ni ndani ya Karagwe basi ukifika hapa utapata huduma. Ni huduma ambazo ziko very expensive zaidi na ni kwa gharama nafuu. Kikubwa wewe mteja fika eneo hili, mambo mengine utaweza kujua zaidi. Karibu ndani ili tuzione zile huduma ambazo ziko very classic. Na hii Megatune Media, lakini pia kupitia Karagwe Cable TV utapata taarifa hii kwa undani zaidi. Kikubwa tufike ndani kwanza. Nadhani tushafika ndani ya saluni inaitwa Mama Queen Beautiful. Inaitwa Mama Queen Saloon. Ni saluni ambayo inawaandaa warembo. Lakini kuna kitu extra nilikuwa sijui kuhusiana na saluni hii. Nimedokezwa hapa na mmoja wa wajumbe wangu maalum. Ananiambia hata wale mabibi harusi ambao wanataka kupendeza, hata kama wewe ni bibi kizee lakini unataka kuolewa na kijana, ukifika hapa kwa jinsi utakavyopambwa, utatoka hapa utatolewa posa mara tatu, yaani unaolewa mara nne nne. Sasa mambo mengine naomba yasiwe mengi, nitaomba nizungumze na baadhi ya watoa huduma wa eneo hili wenyewe watuambie huduma zao zimekaa vipi na mambo mengine ambayo tutakuwa hatufahamu. Nadhani itakuwa ni bora zaidi, lakini mazingira ya ndani yanaonyesha ni jinsi gani huduma zao ziko very expensive. Ukitazama mapambo ya aina yote, mengine sijui kwa sababu wanawake watakuwa wanajua zaidi kuhusiana na mambo hayo, lakini nadhani ukifika utaweza kujua mambo mengine zaidi, ila ninaona vitu vinavyotumika katika kutoa huduma ni vingi na huduma zikiwa zinaendelea. Na kizuri nimekuta baadhi ya mashuhuda ambao ni wateja ambao wanapata huduma katika saluni hii, lakini pia tukiachana na hayo, na wahusika wa saluni wapo, kwa hiyo kuna maelezo ya kina wataweza kuyatoa zaidi na baadhi ya huduma ambazo huenda nikawa siwezi kuzijua moja kwa moja, lakini tutaweza kufahamu mambo mengi zaidi katika saluni hii. Naomba nianze na muhusika kidogo ambaye atakuwa anafahamu huduma zote zinazotolewa katika saluni hii. Inaitwa Mama Queen Saloon, Mama Queen Beautiful Saloon. Neno beautiful nadhani utakuwa unafahamu maana yake, urembo. Sasa tunataka tujue warembo wanaandaliwaje. Hapa tutapata ushuhuda wa anayetoa huduma na anayehudumiwa, ili wale ambao wataipata taarifa hii wahakikishe wanaweza wakapata huduma hii na wanakuwa warembo kama tunavyoita Mama Queen Beautiful Saloon, ambayo inatoa huduma ambazo ziko very expensive zaidi. Habari dada?
Ni nzuri, karibu.
Salama kwema?
Kwema.
Nadhani wewe ndo chief mwenyewe, chief executive mwenye saluni yenyewe, au wewe ni mtoa huduma wa kawaida?
Mimi ndo Mama Queen Saruni.
Ah, sawa. Nadhani itakuwa ni jambo jema kabisa kufahamiana na wewe kwa sababu wewe ndio utakuwa unajua huduma zinazotolewa hapa. Watu watakuwa wanataka kufahamu Mama Queen ni nani, kwa sababu tayari ina jina lenyewe ni Mama Queen, Mama Queen Saloon, Mama Queen Beautiful Saloon. Saloon ambayo iko very expensive. Nadhani watu watataka kujua Mama Queen ni nani. Tayari ashasema ndo yeye, basi moja kwa moja na mimi nijitambulishe, alafu yeye ndo atakuja kumalizia kujitambulisha. Mimi naitwa Hamad kutokea Megatune Media, lakini pia na Karagwe Cable TV, ambaye nimepata taarifa kuwa Omurushaka kuna saluni ambayo inatoa huduma ambazo ni bora zaidi, nasi tukasema lazima tufike eneo hili kuhakikisha wale wanaofuatilia Megatune Media na wale wanaofuatilia Karagwe Cable TV kuweza kupata huduma ambazo ni bora zaidi. So Mama Queen, sisi ni watoa huduma kutoka Karagwe Cable TV na sisi ni watoa huduma wa Megatune Media. Kwa hiyo tumefika eneo hili kutaka kujua huduma za zinazotolewa eneo hili ili angalau sisi wateja wetu waweze kupata huduma bora zaidi. Sio wapate huduma za matangazo na huduma nyingine za hapa na pale, ila tu tulitaka wapate na huduma ambazo zinatolewa katika eneo lako. Kwa hiyo kidogo tutaomba ujitambulishe na pia utuelezee baadhi ya vitu na huduma zinazotolewa katika eneo hili.
Naitwa Mama Queen Saluni.
Ndio.
Saluni yetu inatoa huduma mbalimbali.
Basi sawa. Sasa kidogo wateja watataka kujua huduma ambazo zinatolewa eneo hili. Mi nitakuuliza kwa nini umeamua kuita jina hili na mambo mengine, lakini kwanza tuangalie mambo ambayo ni muhimu zaidi, na mambo ambayo ni muhimu zaidi ni huduma zinazotolewa hapa. Maana mimi wakati nafika eneo hili nimeona huduma zinazotolewa mbona kama za gharama kubwa hivi. Sasa kwa sababu huduma zenyewe nimeziogopa isije ikawa ni pesa ndefu. Sasa nilitaka nijue kwanza huduma zenyewe ni huduma gani, huduma gani zinatolewa eneo hili.
Sisi hapa huduma zetu ni kama zifuatavyo.
Ndio.
Tunapamba maharusi wa Kikristo, tunapamba maharusi wa Kiislamu.
Yaani maana yake nyie hamwangaliwi ni hajati, huyu ni nani, nyote wote wanapewa huduma.
Wote ninawakaribisha kwa sababu nimejifunza, nina uzoefu wa kumpamba bibi harusi wa Kiislamu, nina uzoefu wa kumpamba bibi harusi wa Kristo na akaonekana yuko vizuri, na makeup yangu ninayompaka haimbadilishi rangi, anabaki ni yule yule kama alivyo. Kama anaitwa Ajati labda Latifa, atabaki ni Latifa, na kama ni Esther atabaki ni Esther. Makeup yangu inamfanya akae kama alivyo.
Kwa sababu umesema unawahudumia watu wa dini mbalimbali, wawe maajati watabaki na urembo wao, lakini pia na wale wanaoolewa maharusi wa Kikristo au yani unatoa huduma mbalimbali makeup na nini, lakini bado najua huduma hatujamaliza. Jambo kubwa nilitaka kujua una uzoefu wa kazi kwa muda wa miaka mingapi?
Mimi nina uzoefu wa kazi hii kwa ndani ya miezi 6, lakini najikubali kwa sababu nimeenda chuo, nimesoma na nimemaliza na nikaamua kufungua saluni kwa sababu najiamini kazi niliyoenda kujifunza. Na ninajua kabisa kwamba ninaweza, na wateja wangu ninapomaliza anakubali.
Ndio. Basi sawa, kwa sababu umesema umeenda chuo, inamaanisha wewe sio kanjanja, sio wale anakupiga makeup unatoka kama bibi kizee wakati bado binti. Kwa hiyo inamaanisha kuna bibi kizee akija hapa atatoka kama piskali
Anatoka kama piskali kabisa kabisa.
kabisa. Tutaamini vipi kwanza?
Yaani kwa sababu atakuwa ni bibi kizee, lakini ataonekana kwa muonekano mzuri, japokuwa ataonekana ni mzee, lakini ataonekana ni mzee ambaye ni wa kisasa, ambaye amependeza kulingana na rangi yake ilivyo, atabaki anapendeza kama bibi kizee.
Sawa, ndio. Swali langu la mwisho au la muhimu zaidi, nilitaka nijue mkishamaliza kumpa mtu huduma kuhusiana na masuala ya gharama, kwa sababu inaonekana huduma zinazotolewa hapa ni huduma ambazo ni bora zaidi. Sasa kuna watu wataogopa kwamba labda gharama zitakuwa ni kubwa au mmeweka gharama kubwa katika huduma zenu. Nilitaka nijue gharama ni kubwa au ni za kawaida, watu wanaweza kuzimudu? Maana kwa maisha yetu ya mkoa wa Kagera, muda mwingine kiasi kwenye masuala ya kiuchumi watu wasije wakaogopa kuona hizi huduma mbona ni za gharama kubwa. Je, watu wa hali ya chini wataweza kuzimudu gharama zako wakati unawahudumia wateja?
Mimi gharama zangu nahudumia kuanzia mtu wa chini mpaka wa kati mpaka wa juu, ni kulingana ni mteja jinsi alivyokuja.
Wa juu?
Kwa mfano akija mtu wa kuseti, gharama za kuseti labda zinajulikana. Ina maana lazima mtakubaliana na ile hela alionayo na utampa huduma na ataridhika kweli kwamba huduma ya Mama Queen ni nzuri.
Ndio. Mm.
Alafu vile vile mimi niseme kwamba napokea hadi wanafunzi wa kufundisha.
Ah,
Ehe. Kwa hiyo kozi yangu mimi ni ya miezi 4.
Miezi 4.
Ehe.
Basi sawa, mpenzi wa Megatune TV lakini pia na Karagwe Cable TV, nadhani ushafahamu baadhi ya vitu kwamba anapokea na wanafunzi. Unataka kujifunza na wewe uweze kuwatengeneza wengine wao warembo zaidi, basi unaweza ukafika eneo hili. Kwa hiyo kuna huduma nyingine extra anatengeneza warembo na sio maharusi tu, hata wanafunzi nini na huduma nyingi na mambo mengi. Lakini amesema kuhusiana na gharama, usiogope ukahisi labda mambo yako very expensive, ukahisi gharama ni kubwa. Anapokea watu wa hali zote, hali ya chini, ya juu na ya kati, yani ni low, middle and highest. So wote wa aina zote anaweza akawapokea. Kikubwa ni wewe kuja kuelewana naye. Inaonekana hata ukija pesa huna, anaweza akakukopa, inawezekana.